Mizani ya Wenda iliyopo takriban kilomita 25 kutoka kitovu cha Iringa mjini katika barabara kuu ya kuelekea Mbeya imeibua malalamiko kufuatia msongamano wa magari ya mizigo uliojitokeza hivi karibuni. Kero hiyo ya ghafla imeleta usumbufu kwa madereva wa malori, abiria wa magari binafsi na wananchi wanaotegemea barabara hiyo muhimu kwa shughuli zao za kila siku. Hali hiyo iliyomfikia mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James ambaye hakusita kuchukua hatua.
Kiukweli hali ya hapa kiuhalisia si nzuri sana, si nzuri sana kwa upande, haswa kwa upande wa sisi madereva tunapata shida sana kwa upande wa mzani huu wa Wenda, upande wa huku tunapata shida kwa sababu huu mzani tunashindwa kuelewa hii changamoto inatokana na nini. Tumetoka ni nyuma safari, tumetoka Tunduma tunakuja mizani, tumepima, tumepita mizani yote iko sawa, lakini cha ajabu mzani unafika hapo unaambiwa mzani kilo zimeongezeka. Tumerudi mara ya pili kilo zinazidi kuongezeka tena, tunashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini. Kwa nini mizani yote tumejaribu kupeleka mpaka risiti ofisini, tumejaribu mpaka tulipohakiki, tumehakiki mzigo uko sawa. Kwa nini mzani huu? Na sio sisi, watu wanalalamika japo wanashindwa kuzungumza. Huu mzani unatuumiza sana sana, yaani unatuumiza, tunashindwa kujua tatizo linatoka wapi. Kwa nini changamoto inakuwa ni kwenye huu mzani? Lakini ukijaribu kupima mzani upande wa pili kule unakuwa uko sahihi, ila mzani wa upande huku unatuumiza sana sisi madereva, na tunashindwa kutambua sababu ni nini sasa. Bwana, sisi kama madereva ombi letu kubwa kwa serikali tusaidie juu ya huu mzani. Wajaribu kuchunguza kwenye huu mzani waone tatizo linatoka wapi. Aidha kama ni mbovu ubadilishwe au wajaribu kufanya utaratibu humo ndani. Wao wanahusika humo ndani. Tunaumia sana kiukweli. Tunaumia sababu unaona kwa nini ipo hakiki uko sawa, mzani uliopita mwingine uko sawa, kwa nini hapa? Na huu mzani unalalamikiwa sana kwa sababu mtu unakuwa una haraka inabidi ulipe tu uondoke.
Sisi tumeipokea vizuri kwa sababu tunapata shida kama hivi mtu unafika hapo unapanga muda huu ndaenda sehemu fulani, mwisho wa siku unaishia sehemu usipopangiwa, au maana sisi tunapotembea barabarani na dokumenti zenyewe zinafanya nini, zinakuwa zina muda wake. Kwa hiyo kutana na hizi changamoto kama hizi, hata dokumenti tunachelewa, saa nyingine inatuletea shida mpaka sisi wenyewe kuenda kulipia hizo faini za document. Kwa hiyo pia itatusaidia mkiweza kutusaidia kwa hilo hapo, kwamba tukifika sehemu ya mzani tuende kwa wakati, tuendelee na safari zetu kama kawaida. Ni changamoto kwa madereva na zetu tunazipata. Kwa hiyo mkitusaidia itakuwa vizuri zaidi.
Akizungumza kwenye kikao maalum na wakuu wa taasisi za umma mkoa wa Iringa, RC Kheri James ameonyesha kutoridhishwa na hali hiyo na ameipa TANROADS siku 7 kutoa kero hiyo na kuhakikisha msongamano kama huo hautojirudia tena. Aidha, ameagiza maboresho ya mifumo ya upimaji wa mizigo pamoja na usimamizi madhubuti unaozingatia kasi, ufanisi na huduma kwa wananchi.
I prefer to be a teacher before being a judge. Leo nimekuja kukufundisha, siku nyingine nitakuhukumu kwa sababu hatuwezi kuvumilia ujinga huu. Umenisikia vizuri? Meneja TANROADS, sitorudia haya maneno. Nadhani nyinyi wote ni mashuhuda hapa ndani. Sisi wote ni mashuhuda. Hatuwezi. Mungu ametubariki kuwa ndio njia ya kwenda kwa wenzetu. Haiwezekani wananchi wa Njombe, wananchi wa Mbeya, wananchi wa Ruvuma, wananchi wa Songwe wote wanakaa hapa masaa kwa sababu ya jamu inayosababishwa Iringa. Sisi kamji ketu kalikuwa kadogo, barabara hazitoshi. Serikali imetuletea pesa hapa fadha. Hiyo bypass tu yenyewe tunajenga ili kuondoa nini? Jamu mjini. Leo tumepata ufumbuzi wa bypass, unatutengenezea tena shida nyingine kule Mgama. Na waambie maafisa wako pale panaweza pakatokea jamu rasi, hakuna afisa anayetoka nje hata mmoja kuangalia tu nje kuna shida kiasi gani. Yaani ni mambo ya ajabu sana. Barabara inafunga, hakuna afisa anayetoka ndani ya ofisi hata mmoja walau kuangalia yamebaki mangapi, kuna hali gani? Hayupo. Wote wako busy, wote wako busy, wote wako busy. Uko busy wakati msururu unazidi kuwa mkubwa. Badala ungeweza kurescue, ungekuja kutafuta njia, ungewasiliana na jeshi la polisi waje wakusaidie ili kuondoa msongamano usiokuwa na sababu. Kwa sababu magari yanayopita kwenye mizani yanajulikana na magari ambayo hayapiti kwenye mizani yanajulikana. Kwa nini ambao hawahusiki na mizani wanakuwa wahanga wanaopita kwenye mizani? Hatuwezi kukubali vitu vya namna hiyo. Ni usimamizi tu, ni kumanage tu. Unaweza ukasema malori yanakuwa mengi kwa sababu tatizo la kimfumo. Haya, kwa nini malori yanasababisha mpaka daladala, mpaka mabasi, mpaka ambulance, mpaka gari ndogo zote zinakwama? Umenisikia vizuri? Nimekupeni muda. Taasisi lazima ipewe muda ishughulikie. You have 7 days to work on that matter. We need a feedback.
And that feedback should be positive, kuonyesha kwamba kwenye akili zenu zilitumika. Lakini mwisho tukikutana tena na kile ule msongamano bila maelezo, ndugu yangu, mtawajibika. Nasema mtawajibika kwa sababu sio wewe peke yako. Hatuwezi kuendelea kutarnish image ya mkoa huu kwa vitu ambavyo vinaweza kusimamiwa. Ni swala la usimamizi tu.